Sikumbuki mwaka nilikuwa nimekaa hapo nikawa natafakari. 96, 97 mimi na mke wangu tulikuwa tumenunua Kariakoo. Kwa nimenunua Kariakoo na mdogo wangu akafariki dunia. Nimenunua Kariakoo sokoni, nimenunua na jengo lingine Kariakoo, lakini Mwenyezi Mungu akatufungulia. Tulikuwa na sehemu nyingi na tukawa tunahamia nje ya nchi. Kufungua na South Africa wakati huo. Sasa natafakari hivi vitu vingine ambavyo sivihitaji, namwambia mke wangu tuwasaidie wakina nani. Hapo katika kutafakari, shemeji yangu Joyce, nafikiri baada ya kuwa amefiwa na mdogo wake sio muda mrefu, Flora kama sikumbuki, yeye ni sorry, yeah, yeye ndio nilifahamu karibu sana kabla ya Joyce, sababu nikienda kwa baba mdogo Kambuga pale Kijitonyama, ndio mara ya kwanza nilimwona Joyce. Basi tukamkabidhi ufunguo kwamba na wewe kajaribu pale Kariakoo. Kwa kweli sikuwahi kufika. Nimepanunua mahali kama unavyokuwa unanunua tu kwamba sokoni pale juu. Basi nilikuwa najua tu kuna mzee Bariagaji na alikuwa na maduka pale na yeye basi. Sasa tumeenda nje ya nchi na mimi na wazazi pia nimewacha hapa na ndugu zangu nimewaacha hapa na mke wangu naye na wazazi. Sikujua wakati tulikuwa tunapanda mbegu. Sikujua. Kwa sababu waliopita kwenye mikono yetu wakati huo walikuwa tunafanya kazi kama 60. Tukiwa tuna miaka hatujazidi miaka 30 mimi na mke wangu. Sasa tunaondoka nchini tukapanda mbegu, watu wengi waliopitia mikononi kwetu. Lena alifanya kiwandani kwetu, wako wengi walifanya kiwandani kwetu. Lakini Joyce hakufanya kiwandani kwetu. Joyce alisema ngoja nikajaribu, lakini kwa kweli hakujaribu. Akaja kuwa baraka hata kwa sisi wenyewe. Kuna muda ulifika nikamwambia Joyce, naomba stop kushukuru. Sitaki uendelee kushukuru. Nimechoka. Huu mwaka wa 10 na kitu, mwaka wa 20 na kitu unaendelea kushukuru. Huyu shemeji yangu alikuwa na shukrani sijawahi kuona. Kwa sababu tuliosaidia ni wengi na tunaosaidia ni wengi na mnaosaidiwa ni wape ujumbe. Shukrani. Shukrani ni kitu muhimu sana. Sisi tunaojitoa sometimes tunajinyima sana. Sisi wakati huo sio kwamba tusingeweza kuuza kila Kariakoo kwa hela nyingi sana au tusingeweza kufanya kitu kingine. Sasa mtu unapomsaidia nafikiri utaki ulipwe, lakini ukisikia ile shukrani inaendelea inaendelea inakufariji sana. Ndio maana sisi pamoja na kutoka Marekani tulikuwa tukasema tuje tumzike Joyce, kwa sababu amekuwa ni baraka. Kama ni kwenye Bible anasema ni maradufu. Yeye ni 7 mara 7 mara labda 200. Sijui hata mama yangu mzazi baada ya Joyce kufariki alikuwa analia tu. Nyumbani kwetu wanalia. Kaka yangu nilipomtumia message akasema yule mpiganaji. Kwa hiyo tumepoteza mtu ambaye ni mtu ambaye alikuwa anakumbuka sana alikotoka. Mimi nasema Joyce, wengi hapo wamesema mengi, sijui mnataka mfariji vipi. Sawa, msaidie mama yetu, msaidieni mama yetu. Lakini naombeni mtembee katika hatua alizoziacha huyu dada. Shukrani. Shukrani, gratitude. Hicho hakuna injili kubwa kama hiyo. Huyu ndio injili aliyoiacha kwangu mimi. Hiyo ni injili kubwa. Mama yangu mzazi hata angekuwa leo hapa asingeweza kujaza lori. Ni kiasi gani Joyce amekuwa akimwangalia mama yangu, mama yake marehemu. Wengi hapa nilikuwa namwambia kwamba kama kuna mtu ambaye alikuwa anamfahamu Joyce hata kwa salamu tu, huwezi kuniambia hajakusaidia. Kwa sababu kuna watu huwa wanakaa nyuma muda wote. Kama kuna tatizo kwenye familia, kuna watu wanakaa nyuma. Wao hawana. Hawatakuwa nacho hata kama unakufa uliyemsaidia juzi. Na ni lawama, ni lawama, ni lawama kila siku. Anapokwama anasahau alisaidiwa wapi, na hata kama amejikwamisha mwenyewe. Lakini marehemu Joyce Nakumbuka hata wakati soko limeungua, nimeongea naye nikitoka Marekani, akaniambia Baba Albert, alikuwa ananiita Baba Albert, soko limeungua lakini usiwe na wasiwasi, najipanga, kuna jinsi nyingine ambayo tutaendeleza. Alinipa imani kwamba hana msingi, kwamba hata mtaji wake hakuula, hakutoa sababu. Angeweza kutoa sababu ya kusema soko limeungua, naomba tu unisaidie tena. Hakuomba msaada tena. Alikuwa ni mtu mwenye kauli ya ukweli. Na nimesikia wengi hapa wanasema kwamba hata kama alikuwa anakuuzi, ukweli siku zote unauzi. Na wengi mlioko hapa mmesaidiwa, na narudia mara nyingi, mmesaidiwa. Lakini naomba tumwenzi huyu dada kwa kuwa na shukrani. Ndio neno langu. Asante sana.